Ese baada ya Habyarimana kuanguka, bakasema sasa tujipange vizuri.
Iba.
Banaanza kujipanga sasa, wakuja sasa kuingia katika tembo ya Kongo. Ni pale walitia base arrière zao zote kule nyuma. Wewe Burundi utaingia, wewe Rwanda utaingia, wewe Uganda utaingia, pour tumalize hii vita haraka. Na kweli waliingia vile ambavyo walijipanga. Kule avake baingie, ilibidi wafanye nini? Ilibidi wafanye kitu moya, watafute wakongomani ambao ni watakuwa vibaraka vya kwao, wale tunaita maetiketi. Ndio pale walikwenda kutafuta mzee Kisasu Ngandu, balimkuta pale pale Uganda, alikuwa mtu wa MLC Lumumba pale, alikuwa anakimbilia pale, wakamsolicite wakamtia pale.
Ngandi.
Wakaita mzee Laurent Desire Kabila pale Tanzania, wakamupa akaenda pale. Wale wakongomani wawili wakaenda kule kufanya nini? Kufanya umoja na wale Wanyarwanda. Wakafanya kitu wanaita Accord de Lemera, wakaenda kuingia ku Hotel de Lemera pale Rwanda, pale ku Hotel de Lemera, parce que Lemera yenye walifanyizia maaccord, watu wengi wanadhani ni hapa Lemera ya kwetu. Hapana, ni ku Hotel de Lemera pale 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 Rwanda ndio walienda kufanyizia maaccord.
Pale Rwanda.
Katika accord zao kulikuwa vitu vibaya vibaya sana, sawa vile article ya 4 ilikuwa article mbaya sana, article ya 7 ilikuwa mubaya sana muzile accord za kwao, sababu walikuja na vyama vyao. Huyu alikuwa na MLC yake, yule mwingine akakuya na ile PRP yake yenye alikuwa nayo mpori, na wale batusi bawili nabo bakakuya kila mtu na chama yake, bakafanya ile tunaita alliance.
Alliance.
Mwa ile alliance ile bakakwenda kusikilizana mu maaccord, mu mapatano ya kwao. Article ya 4 ikasema nini? Ikasema kwamba prêchant le panafricanisme, l'alliance s'engage à céder 300 km, 300 km des frontières ougandaises, rwandaises, burundaises vers l'intérieur de la RD Congo. Nadhani mnaelewa pale. Yaani balifanya maaccord kusema nini? Alliance inajiengager itapana kilomètres 300 kutoka mafrontières yetu na Rwanda na Burundi na Uganda, kila mtu aingie ndani ya Kongo kilomètres 300.
300 kuingia Kongo.
Kama unatoka Bukavu, c'est-à-dire ni Kindu, ni Kindu.
Kirembo
Ukitoka Bukavu à vol d'oiseau hivi kwa muraba ni Kindu. Bakapatana ile. Bana pousser raison, raison gani? Raison ni ya kuprotéger nos voisins contre l'insurrection de leurs rebelles. Asema barebelles yao vile beko huko basiende kudéranger kule, kumbe bale baoccuper ile eneo baanze kucontrôler hii eneo. Kama ukiangalia mzuri ile eneo, njo ile chaîne de Monts Mitumba yenyewe nawaambia hapa, kwanza Ituri mpaka kufika kule Barundi walikuwa nakamata mpaka Kalemie, Kabimba yote ile Simantala ilikuwa sous contrôle ya kwao, njo vile walikamata vile.
inaingia
Alors bakasikilizana ile article ya 4. Article ya 7 ya mubaya sana ingine inasema nini? Inasema kwamba la nationalité congolaise sera accordée collectivement aux camarades de Banyamulenge et aux autres ethnies qui ont quitté le Rwanda avant la date de l'indépendance. Sio kama unaelewa vizuri. Uraia wa Kongomani utapewa benzetu Banyamulenge pamoja na kabila zingine ambazo zilitoka Rwanda mbele ya date ya 1960. Sasa waliingia hapa mbele ya ile date, c'est-à-dire wale watu automatiquement wanakuwa Bakongomani.
biko Wakongomani.
Ile accord bakasikilizana kule. Muzile accord walisikilizana kule, bakasema twende na vita, itakuwa un peu rapide. Bakakuja na vita. Wakati walikuja na vita wakapigana pop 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 mpaka jinsi walikwenda kukamata, banaingia sasa batenja Kinshasa. Bangali kule nani hapa, sababu mwazila accord zao kuko article inasema kama abakusikilizana kusema nani ndio atabeba pouvoir.
Au nani atakuwa kiongozi wa ile mapinduzi. Selema balikuwa na madépartement tu walipanapana. Huyu Kabila alikuwa chargé na alikuwa porte parole. Basi bakasema kwa hiyo wakati tutafika Kinshasa pale ndio tutafanya mkutano mkubwa wa kuchagua nani ambaye atabeba pouvoir. Ile ndio ilikuwa politiki ya Banyarwanda ile. Sababu najua wakikamata Kinshasa tu hapo ndio beko na nguvu, alors ule bale habatafanya kitu. Ndio balikuwa vile tu. Mais kufika kwa aéroport ya Ndjili, banatoka Bandundu, banamaliza Bandundu, banaelekea mwele barabara kuingia, baingie tu kwa aéroport ya Ndjili. Pale tu bwana alikutaniwa huko Lubumbashi, akaji autoproclamer, akajitangaza mwenyewe kusema mimi ndio rais. Na mwa ese Kabila akajitangaza mimi ndio rais. Na ile kitu ilisaidia sana, sababu ile kitu alifanya pale tunaita alifanya coup d'état de protocole d'accord. Zile protocole zote, c'est-à-dire yeye ali renverser zote. Ile ni kitu ilitusaidia sana. Na wakati alifanya vile, watu wote wale Watusi wote, hata wazungu wote wale wa impérialiste walikala kimya, wakawaza ni kitu gani? Huyu bwana anafanya nini? Huyu bwana anafanya nini? Alors wakatafuta kutomboka. Wakamwambia mkitomboka mtaéveiller ba Congolais. Batayua vita zenye mnakuwa navyo kweli ni vita vya uvamizi. Lakini mwe munyamaze. Seulement zile article mbili ambazo ni article ya kubapa ile 300 km na article ya kubapa nationalité, basi mwikale naye chini atangaze ile haraka abape ile. Ndio vile walikwenda kusiéger sasa, bakamuita Kabila, bakabakia naye, bakamuuliza Kabila, tufanye nini? Angalia kisu unafanya, una violer maaccords yetu, hatukupatana vile. Kabila akasema niliona vurugu inaweza ingia muinchi, kwa hiyo nchi inaisha kamata, tutafanya nini sasa? Bakamwambia ilifo sasa unani usinye sasa, usinye, utangaze kusema kwamba sisi tunakuwa raia ya hii nchi, na utangaze kama zile kilomètres waanze kupatia wale wengine zile kilomètres zile ile eneo. Sasa Kabila akajibu. Majibu ya Kabila ndio ilizusha shida na makelele na fujo. Kabila akajibu akasema, ikiwa mnasema vile sawa, mimi niko Mkongomani kama vile Wakongomani wengine. Kusema niwape nationalité haiko mimi napaswa kuwapa nationalité. Nationalité mnapaswa kupewa wakati tunakwenda kuunda bunge. Bunge ndio inakuwaka ina ériger loi, inafanya sheria, na baada ya kufanya ile sheria ndio itatangazwa na mimi hapa. Lakini kusema mimi niwape ile, mimi siko juu ya sheria ile, mnapaswa kujua vile. Ya pili mnasema niwape ile 300 km. Ile 300 km tulikuwa tunasikilizana nini? Tulisikilizana kama ni facture ya wale wa mercenaires wa Rwanda, wa Burundi, wa exploiter pendant 15 ans, sababu wanasaidia kazi ya sisi kukamata nchi. Lakini chose drôle, naenda kukuta wakati tuko muvita mulipiller systématiquement nchi, na wakati mnapiller nchi na bakia maskini na izine yote hakuna tena ingine abiko nchi nabakia maskini. Donc mercenaire akwaka na piller nchi, anachungaka wamulipe. Kwa hiyo mmekusha jilipa wenyewe, mimi sina kitu tena nitawapa tena mwa ese. Ile ndio majibu Kabila aliwajibu, wakakuwa complètement déçu, complètement déçu.
Habari za muda huu mpendwa mtazamaji wa Tanganyika TV. Kwa jina naitwa Suzana Mbokile, natokea kitengo cha biashara na manunuzi hapa Tanganyika TV. Nipende kuchukua fursa hii kukukaribisha hewe mfanyabiashara kutangaza biashara yako pamoja nasi. Maana katika ulimwengu huu wa sasa, media kama Tanganyika TV ndiyo mahara pekee ambapo unaweza kukuza na kuendeleza biashara yako. Haijalishi ni biashara ipi unayofanya, ina mtaji mkubwa au mdogo. Tanganyika TV inaweza kukuweka karibu na wateja wako na kukuza manunuzi ya bidhaa zako unazouza. Hebu fikiria, hata vikundi vya maendeleo tunawezaje kuendelea bila kujitangaza? Karibu utangaze nasi, hewe mfanyabiashara, mjasiriamali, mwanamuziki, wanasiasa na wengine wote, karibuni sana sana sana. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba zetu za ofisi zilizopo hapo chini. Hata kama una matangazo, Tanganyika TV tunaweza kukutengenezea kwa sababu tuna wafanyakazi na madirekta wabobezi waliobobea katika shughuli za video production na graphic design.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.